Ngoja niwaambieni kitu kimoja katika maisha. Amini mafanikio yapo, sijui unaelewa vizuri. Amini katika mafanikio, na ukiamini katika mafanikio unaweza ukatoboa. Unaona, mimi sasa hivi hapa najiandaa, nataka kutoka, lakini najua kuna wengine ambao mlikuwa hamdhani kama ninaweza nikafanikiwa, sijui tunaelewana vizuri. So amini katika mafanikio, umeona bana, amini katika mafanikio kwa sababu ukimtegemea Mwenyezi Mungu kila kitu kinakaa sawa, chuma kali hivyo, maisha safi. Umeona, pesa ipo, lakini tunapambana. Umeona, tunapambana. Na sasa hivi nimefika, unaona chuma hizo, unaona chuma nje hizo, unaona hizo chuma hizo. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo watu wanapaki, ni ofisini, ni Posta Golden Tulip, muulize mtu yoyote. Kwa hapa nilipofikia sasa, narudi rasmi kwenye pranki, narudi rasmi kwenye pranki. Nasemaje? Nasemaje? Narudi tena kwenye pranki mpaka waniue. Pranki ndo maisha yangu. Nasemaje? Pranki ndo maisha yangu, au sio bana? Nyie wewe endelea kufikiria kwamba ngoja nishushe nipandishe kioo asije paparazi wakaniona hapo. Unajua sasa hivi mimi ni mtu maarufu, kwa hiyo kama mtu maarufu maana yake nikishusha kioo inaweza ikawa changamoto kidogo. Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tuwe makini kwenye kutafuta maisha na pia mtangulize Mwenyezi Mungu. Bango kubwa Nexus TV. E bana, Nexus TV wanalipa vizuri. Nexus TV bango kubwa wanalipa vizuri. Nimenunua gari, kampuni imenidhamini, nimeweza kununua gari, maisha yako safi. E bana, hii ndo Nexus TV. Nimeweza kuaminika na kampuni, wameweza kuninunulia gari kama hivi. Umeona, mimi nimechangia hela zangu kidogo tu kama milioni 10 hivi, lakini wameniongezea issue nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda location na tunaenda kwa ajili ya kurekodi na nini, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi natoka, kama unavyoona hapa ndo niko parking hapa, na kama unavyoona chuma ziko nyingi sana. Umeona chuma hizo, chuma zote kama zote hizo, watu wamepaki magari yao, umeona. Kwa hiyo guys, nawashukuru sana, mtaona huko mbele issue zinakuwaje kwaje na kila kitu kinavyokuwa. E bana, waambie hao waingie tu zetu, waingie oa omie.
Bana, kama unavyojua bana, mimi sio mtu mwingi sana bana wa kuonyesha maendeleo yangu, ya kuonyesha mafanikio yangu, lakini nikaona hapana. Nimetoka zangu Golden Tulip pale, unaona hapo ni posta hapo, hicho hapo ni kituo kile cha mwendo kasi ambacho kimepakana na hapo kulia kwangu hapo unaona hiyo reli ya mwendo kasi ya umeme, reli ya umeme. Sijui tunaelewana vizuri nyie. Umeona kwa hapa ninachokifanya naelekea zangu Mbagala. So bana, ndio zangu Mbagala. Nikasema ngoja leo niwaonyeshe kwamba unyama wangu uko vipi. Si unajua kwa sometimes sio vibaya sana ukiamua kushare na watu wako. Unaona gari hiyo mbele itakusababisha ajali. Punguza mwendo tu. Afu ajifanya anafungua, ngoja kwanza muonyeshe, ngoja nimuonyeshe huyo hapa.
E bana, leo kwenye pitapita zangu nikiwa kwenye gari hapa naelekea Mbagala, lakini maisha yanaenda kasi. Umeona mzungu yule kapanda boda boda. Hapa kidogo mambo hayako sawa, ngoja niende taratibu, kuna foleni, lakini amepanda boda boda, yuko kule mbele.
Ah, kashavuka
Yule umeona yule. So tutafute hela jamani. Umeona mzungu yule kakaa kwenye boda boda jamani, lakini kijana mdogo kama mimi planki tu zimefanya natembelea chuma nini. Sasa hivi kidogo foleni imepungua, ngoja niliunge hapa. Umeona naitafuta Mbagala. Umeona hapa boda boda wanapita chapu, kwa hiyo ameweza kutukimbia hapa. Umeona mikoko hiyo, umeona chuma hizo. Mimi nikiwa zangu kwenye Alphard hapa ninge play ngoma, lakini hapa na mambo hayako sawa kidogo. Umeona bajaji hizo Mbagala hiyo jamani, kituo cha mwendo kasi hicho. Umeona kuna wengine bado
mbele kule. Anatukimbia kishenzi kama kajua hivi.
Yaani tukimbamba ule.
yaani mzungu tukimkuta huyu lazima ni zoom kalio. Yule pale umeona?
Ipo mbele kule.
Iko mbele ya hii gari.
Ngoja. Lazima sometime tuchukue content tukiwa kwenye vyombo vyetu vya usafiri bana, sio muda wote tuwe kwenye kuchangamka huko, lazima umeona chuma hiyo hapo mbele, hiyo chuma ya kiume hiyo. Tuko live bila chenga.
Mwambie Fortuna.
Na kulipotia huyo hapo sasa, huyo hapo. Angalia mzungu huyo hapo. Nikiwa kwenye gari leo kwenye pilika pilika zangu nimekutana na mzungu huyo hapa. Umemwona jamani, mzungu niliyekuwa nasema huyo hapa. Kapanda boda boda, mzungu niliyekuwa nasema huyu hapa. Ngoja nipunguze mwendo kidogo umuone. Huyo hapo. Umemwona? Kapanda boda boda. Imagine kwamba maisha yalivyokuwa magumu. Ripota wa mchongo natembelea chuma kali, mzungu kama huyo. Jamani wazungu mko wapi? Simnione mimi. Umeona mzungu huyo? Wazungu kwani mnapatikana wapi? Huyo anapigwa na jua hapa jamani. Kwa nini? Umeona? Sasa ngoja nimpite kwanza muone. Ngoja nimpite niongeze mwendo. Huyo hapo. Umemwona? Chuma hiyo. Haya jamani, maisha yanaendelea. Nitaka niwaonyeshe tu huyo mzungu. Umemuona huyo hapo? Nimepunguza mwendo kidogo, kaongeza spidi kidogo. Umeona? Haya, ngoja nimpigie honi, ngoja nimpigie honi hapa, ngoja nipige honi, ngoja nimpigie honi, ehe. Tuone huyo hapa.